Mapinduzi! Daima mbele. Mapinduzi! Daima mbele. Mapinduzi! Daima mbele. Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kwa kweli nikushukuruni sana vijana, pamoja na kushukuru uongozi wa chuo kwa hichi kitendo ambacho leo hii wameweza kukifanya. Ni kitendo kikubwa, lakini ni kitendo cha kupigiwa mfano. Mratibu amesema hapa, usafi ni afya. Bila usafi hakuna mtu ambaye ataweza kukaa karibu na wewe. Kweli si kweli? Lakini lazima tujisafishe ndani ya mili yetu, lakini pia na mazingira yanayotuzunguka. Nikupongezeni sana kwa kuamka alfajiri alfajiri na kuendeleza suala hili la usafi. Lakini pia nikupongezeni vijana kwa kupata fursa hii ya kujiunga na chuo hiki cha amali. Ni fursa iliyoje, kwa sababu tunatambua kwamba kuna vijana wengi wako mitaani, lakini nyinyi Mwenyezi Mungu akawapa ilham, akawaelekeza muje zenu huku ili muweze kujifunza kile ambacho mtu amekipanga kuweza kujipatia. Niwaambie vijana wangu, natambua kwamba kuna vijana wengi mitaani ambao wamekata tamaa. Vijana wale wanajishughulisha na masuala ambayo yanakwenda kinyume na maadili yetu, ikiwemo wizi, uvutaji wa bangi, katika suala zima la udhalilishaji, ubakaji. Najua vijana wa kiume wengine wanalawitiwa, kweli si kweli? Sasa wale wamekata tamaa. Sasa nyinyi Mwenyezi Mungu amewajalia, amewatoa kule, amewaleta hapa. Kwa hiyo niendelee kuambia wanangu, wale vijana ambao wako mtaani, waliokata tamaa wale, kaeni nao, muwape elimu, muambie kwamba viko hivi vyuo Mheshimiwa Rais katuwekea ili tuweze kujipatia taaluma pamoja na ujuzi. Usimuone tu kijana mwenzako anafanya mambo ambayo haeleweki, wewe ukamcheka, itakuwa bado hujamsaidia. Kweli si kweli? Ili umsaidie muelimishe, ili umsaidie muongoze, na yeye aweze kutimiza ndoto zake.
Sasa Mheshimiwa, hawa hapa mbele ni wafanyakazi, walimu na wanafunzi ambao takriban chuo chetu kuna wanafunzi mpaka sasa hivi tulikuwa na wanafunzi 336 na tuna wafanyakazi 48 hapa chuoni, na tuna wanafunzi wapya ambao mpaka jana tulikuwa na wanafunzi 150 na wanaendelea kuripoti. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani tuna kundi la watu kubwa. Sasa tumewakusanya, tumekuja kutekeleza, na leo wamekuja kupata faida kwa sababu watakusikiliza, wape nasaha mbali ya swala la usafi, lakini pia masuala ya taaluma, kwa sababu serikali inahitaji wananchi wake waelimike, lakini wakisha kuelimika waje wazalishe, na hii ndio nguvu kazi ya kuzalisha, na hii ndio Tanzania tunayoelekea, kwa sababu hawa tukitengeneza wakiwa mafundi, wakianzisha viwanda vyao vidogo vidogo, basi tuta move. Wenzetu wameendelea kwa kupitia taasisi kama hizi, wanazalisha sasa hivi, hawafikiri tena huku, wanafikiria kuzalisha mashine kubwa. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tumeanza pazuri na tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo tutaomba na sana, na pamoja na mambo mengine, basi na hili pia wanafunzi walisikie kutoka kwako. Na wanafunzi tunawapongeza sana leo kwa kushiriki, na ushiriki wenu unatupa faraja kuona kwamba mnatusikiliza sisi viongozi ambao tumepewa hii dhamana. Na kila ambaye leo kaja hapa Ana faida tofauti. Faida moja, kwanza atakuwa kapata thawabu ikiwa katiania, na bado hujachelewa, unaweza ukatiania sasa hivi kwamba hii uliyoifanya umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utapata thawabu, na hiyo ndio faida kubwa ambayo haifutiki. Faida ya pili, utakuwa umejenga afya tayari, Kwa sababu umekuja umeshika slesha, umesafisha. Lakini faida ya tatu, utakuwa umeweka mazingira haya safi ambayo wewe utayatumia, unaepusha mlipuko wa maradhi, lakini pia na wanyama au viumbe ambao tuseme ni hatari. Humu tukiacha msitu, nyoka watahamia na wadudu wengine watahamia, mtakuwa hamkaliki humu. Lakini pia tukifanya usafi hata viongozi tutakuwa tumewathamini. Kama nilivyosema kwamba hili linatoka mbali, hili agizo sio kama, lakini tukumbuke kwamba zoezi letu hili linakuwa endelevu. Leo tumefanya kampeni kwa sababu tulikuwa tumefunga chuo miezi miwili yote ikawa, lakini zoezi letu hili linakuwa ni endelevu, kila Ijumaa tunafanya zoezi letu hili. Kwa hiyo ni kuombeni tujitahidi, tusisubiri mpaka mkuu wa wilaya awepo ndo tujitokeze kwa wingi. Tujitahidi kuendeleza wenyewe swala letu la usafi, kwa sababu kama tulivyosema usafi ni afya.